Macho yakapofuka huyo ndugu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Itambue na Ikomboe Nafsi Yako katika Ulimwengu wa Roho. Tunaitambua nafsi yetu kwamba ina sikio, ina macho, ina pua. Tunaendelea kuchambua. Kama macho yamefungwa tunakomboa, kama masikio yamefungwa tunakomboa. Kuna ndugu mmoja ni kipofu wa macho, ila wanasema alipokuwa mdogo alipigwa upele mwili mzima hadi kwenye macho, macho yakapofuka. Sasa ujiulize, mchawi anatuma upele ili akupofushe macho, wasingizie ni upele. Huyo ndugu namfahamu, tutamfikia. Haleluya. Yaani mchawi anatengeneza scenario ili asingizie ni upele, kumbe ametumia mapepo kukupofusha macho. Unaona haoni. Ndio maana yule kipofu alipofungulia, Yesu alimuuliza, ni nani aliyetenda dhambi, ni yeye au wazazi wake? Kwa hiyo kuna kifungo. Huyu anasingizia ni upele ulimpata mwili mzima, kumbe ni wao waliotengeneza ule upele ili wampofushe macho asione. Wanajua huyu macho yake akiona atakuwa mkurugenzi, atasoma, atakuwa mwalimu, ataikomboa familia yake, ngoja tumpige macho. Wanatuma kama upele, unaona ni upele, upele hadi kwenye macho aoni, ila akikodolea macho unaona macho yako wazi, ila hakuoni. Ni kifungo, ni uchawi. Haleluya. Anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Macho yako yamechukuliwa, masikio yako yamechukuliwa, hakuna anayerudisha. Akili zako zimechukuliwa, hakuna anayesema rudisha. Ubongo wako umechukuliwa, hakuna anayesema rudisha. Mtumishi ambaye angesema rudisha, naye amepigwa upofu. Mtumishi wako ambaye angekutoa kwenye njia mbaya, naye amepigwa upofu. Haleluya. Ukombozi wa macho na masikio na pua. Haleluya. Uanze kusikia jambo jema, ulisikie na ulizingatie, ulitie moyoni. Jambo jema la kimungu ulione, mafumbo ya shetani uyaone, uyatangue. Yaliyoko kwenye mwili wako, Bwana Yesu asifiwe, yaliyoko kwa watoto wako, yaliyoko kwenye jamii yako, utambue kwamba hili ni fumbo la shetani, unaliona na unaligundua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanzo 13. Haleluya. Shakrabasete. Haleluya. Mwanzo sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 14 anasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Ehe. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali palipokuwapo hema yake ya kwanza, hema yake kwanza kati ya Betheli na Hai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata siweze kukaa pamoja. Ni matajiri yao. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wa wanyama wa Abrahamu na wachunga wa wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwape ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachunga wangu na wachunga wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kulia, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani. Akainua macho yake akaliona bonde la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla ya Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Basi akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Macho yake yalifunguliwa akaona nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu macho yake yanaona kwa jinsi ya nje, yanaona bonde limejaa maji, anaona, anakimbia kule. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuko vizuri. Huyo Lutu akakimbilia kule, kumbe ule mji ni mchafu, kwa nje ni mzuri. Ndiyo maana mwingine anakengeushwa na makeup. Yule ni mzuri yule, anaona kwa jinsi ya nje, macho yake ya jinsi ya nje. Kwenye ulimwengu wa roho macho hayajakombolewa, anaona kwa jinsi ya nje. Yule ni mzuri yule, amejitia mapodozi na nini na nini na makeup. Yule ni mzuri yule, anakimbilia. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho yule kwa jinsi ya nje ni mzuri, ila kwenye ulimwengu wa roho nafsi yake sio mzuri, sio mwema. Huyu anakimbilia kule Sodoma na Gomora, kumbe kwa jinsi ya rohoni kuna uasherati, kuna ukahaba, kuna machafuko. Huyu macho yake ya kiroho yanaiona Kanaani ambayo ni mji uliojaa maziwa na asali. Macho yako yafunguliwe, macho yako yakokombolewe, nafsi yako ikakombolewe. Sema, mimi kuanzia leo macho yangu yafunguliwe, nikamuone Bwana, nikaone baraka zangu, nikaone fursa zangu, nisione kwa jinsi ya nje, bali nikaone kwenye ulimwengu wa roho yaliyofichika, eneo lililopo, zile fursa zilizofichwa machoni pangu, kuanzia leo nikazione, macho yangu yakatiwe nuru. Amen. Hayo ndo mambo sasa. Mwanzo 18. Haleluya, haleluya. Taanzia mstari wa kwanza mpaka utaenda mpaka 33, ila mimi nitasoma kwa kulukaluka kidogo. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa mimi mtumwa wako. Naye na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, aya, fanya kama ulivyosema. Ni watu watatu, Ila macho yake yamefunguliwa, anaona si watu wa kawaida, ni malaika. Ehe, basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, imiza vimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Akaitwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu na nchi nao chini ya mti, nao wakala. Wale wageni watatu, macho yake Abraham yamefunguliwa, anaona si watu wa kawaida, anaona ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi anaweza akaja hapo kupiga injili, naona ni wa kawaida, kumbe ni malaika au ni Yesu amevaa sura yake. Au mgeni anaweza akaja kwako au ukachukulia ni kawaida, ukamnyima hifadhi, ukamnyima chochote, kumbe umemnyima Mungu, umemnyima malaika. Macho yako yafunguliwe, jambo atakalolisema masikio yake yafunguliwe, ili jambo ulitie moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibrahim macho yake alifunguliwa, akaona wale si watu wa kawaida. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake, akasikia hiyo taarifa, akasikia hiyo baraka, akaisikia hilo jambo, akalisikia hiyo baraka, akaisikia, ikatiwa muhuri masikioni mwake. Ni mambo gani uliyoyasikia yaliyoharibu masikio yako? Ni mambo gani umeyatazama yameharibu macho yako? Umetazama na niliyo miziki ya kidunia inaharibu macho yako. Umesikiliza sana, umeyazingatia yale mafundisho ya Balaam, yale mafundisho ya uongo yanaharibu nafsi yako. Fundisho zuri linakuja, ila yule mwingine anakuja anapandikiza fundisho baya linakuharibia. Unalisikiliza na kulizingatia. Ulisikilize lakini usilitie moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, anasema basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka mno moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa mula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakaa na Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sivyo, umecheka. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nifanyalo? Wametoka kumbariki Sara na kumbariki Ibrahimu na Sara, wanaenda kufanya shughuli kule Sodoma na Gomora. Sasa sikilizia, kule Sodoma na Gomora wanakwenda kumkuta Lutu. Anaona wageni wanaingia kwenye lango la mji. Siku ile alikuwa kwenye zamu Lutu. Wametoka kubariki huku, kule wanaenda kufanya shughuli wanaenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Nasema wageni malaika waliokuja kukubariki wakitoka hapo waende wakawaharibu wale wachawi waliokuwa wamekufunga usizae. Wale wachawi waliokuwa wamekufunga usijenge nyumba. Wakitoka kukubariki waende wakafanye shughuli kwa wachawi wakawaangamize. Sakotakababarabaseke sharabakasete.